Filamu ya The Royal Tour ambayo iliongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan sio tu imechangia ongezeko la watalii nchini bali pia imekuwa chachu na hamasa kwa vijana hususan wa Kitanzania. Sharon Ringo ambaye ni balozi wa utalii Afrika Mashariki ni miongoni mwa watoto wa Kitanzania aliyevutiwa na filamu hiyo iliyomshawishi ajikite katika sekta ya utalii na mazingira, huku akitangaza kuzindua mpango wake mkakati kwa mwaka 2023 hadi mwaka 2028.
Naitwa Sharon Ringo, nina miaka 12. Mimi ni balozi wa utalii wa Afrika Mashariki, balozi wa utalii ndani ya Tanzania na balozi wa utalii kwenye African Tourism Board na ni balozi wa Tanzanite. Leo nimekuja hapa kwenye British High Commission Dar es Salaam kutoa launching ya Sharon Ringo ya strategic plan ya Sharon Ringo Foundation kwenye next 5 years from 2023 to 2028. Annually tunapanda miti, goal yetu ni kupanda miti milioni 2 with children and business institutions, na in the next 5 years tuna goal ya kupanda miti zaidi ya milioni 10. Saa zingine hatuna resources, lakini baba anapambana kutoa moyo wake ili atupe resources, lakini pia tuna fund, kwa hiyo tunaweza kuchukua hizo hela na kutoa na kununua resources ya kupanda miti, na saa zingine mashule wa haitaki, so yeah. Ninafanya hivi kwa sababu mimi nilikuwa inspired na our president Mama Samia Suluhu Hassan kwenye Royal Tour, like ina involve with our tourism in ndani ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nikasema let us take climate action, which is one main focus in Sharon Ringo Foundation, sustainable tourism another focus, and environmental justice and another focus. Kwa hiyo mimi nikasema let us make a foundation so that we could have all of these three main focus themes, which is climate action, environmental justice na sustainable tourism, ili tuweze kuendelea kupromote utalii wetu ndani ya Tanzania na kutunza mazingira ili watalii kutoka nje waje waone utalii wetu ndani ya Tanzania. Nimekutana na Mama Samia, rais wetu wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Maria Nyerere, President wa African Development Bank, President wa Zambia.
Mradi wao au mkakati wao wa wenye lengo kubwa la kubadilisha mazingira yanayowazunguka au mazingira kwa ujumla, nikimaanisha kwamba wamedhamiria kumnyanyua mama, vijana na watoto katika swala zima la kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Nikiangalia mkakati wao umelenga zaidi katika swala zima la kupambana na changamoto tulizonazo sasa hivi za uharibifu wa mazingira. Katika kupambana na swala hilo, wamelenga katika swala zima la upandaji miti. Wao wana lengo la miaka 5 kutoka mwaka 2023 mpaka mwaka 2028 kupanda miti milioni 10. Wameahidi kwamba au wameweka lengo la kupanda miti 2,000 kwa kila mwaka. Ndani ya miaka 5 watakuwa wamepanda miti milioni 10. Kwa hiyo wanaomba support kwa sababu ni foundation ambayo ni changa. Kwa hiyo wanaomba sapoti kutoka kwa watu mbalimbali, mashirika mbalimbali wawasapoti katika lengo lao hilo. Wana malengo matano, lakini moja ambalo limenivutia ni hili la upandaji miti au kumsaidia mama, kumsaidia kijana, kusaidia watoto Wajue swala zima la uharibifu wa mazingira au swala zima la mabadiliko ya tabia nchi.
Nimekuwa nikimsapoti Sharon kwa shughuli zake mbalimbali ambazo anafanya za mazingira, utalii pamoja na kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa ajili ya kusukuma ndoto yako na matumaini yake ya kuifanya Afrika kuwa ya kijani na kuwa top tourism destination. Ni ndoto ambayo amekuwa nayo muda mrefu, na mimi kama mzazi ninao wajibu wa kumsapoti kwa pale ninapoweza, na wito wangu ni kwa wazazi wengine pia kuweza kuwasaidia watoto wao. Watoto hawa wana vipaji mbalimbali, wana uwezo mbalimbali na talanta mbalimbali ambazo Mungu ameweka ndani yao. Kwa kama mzazi unao wajibu wa kusapoti maono yao, kusapoti ndoto zao na kuwapeleka pale ambapo Mungu amekusudia kuwafikisha. Na kama taifa, watoto kama hao wenye vipaji ni wajibu wa kila mmoja katika taifa kushirikiana pamoja nao kuweza kuwanyanyua kama wenzetu wa Marekani, wa Uingereza na mataifa makubwa wameweza kufanya hivyo, kunyanyua talent, top talents. Hata sisi tunaweza kunyanyua top talents zetu kama Waafrika na wakawa vinara duniani na wakawa na mchango mkubwa sana kwa mataifa yetu ya Afrika na dunia nzima kwa ujumla.
Na pengine uligundua vipi kipaji cha mtoto wako?
Niligundua kipaji chake baada ya kumuona akipenda sana haiba, akiwa na haiba ya uongozi, lakini pia akipenda kusoma vitabu mbalimbali na kufanya michakato mbalimbali ya kuhusiana na mazingira na utalii. Kwa baada ya kugundua kile kipaji, nikaamua kukichochea kwa kumsaidia kupata vitabu sahihi vya kusoma, lakini pia kumpeleka na kumconnect na wadau mbalimbali ambao wanahusiana na hayo maeneo ambayo yeye anayapenda.